Waziri Fred Matiang'i na PS Karanja Kibicho wamesema ya kwamba Raila Odinga ni project ya serikali na watamsukuma na nguvu mpaka akuwe rais. Tungetaka kuambia hawa wenye kuamua ni wananchi. Matiang'i na Kibicho wanasema ati Raila atafanyiwa kampeni na polisi. Hiyo hapana kazi ya polisi. Wanasema ya kwamba ati machifu na watu ya nyumba kumi ndio watasukuma bwana Kitendawili. Na huyu Kibicho amesema wale watu watakataa kitendawili watanyoroshwa. Huyu Kibicho amesema ati wale watu hawataki Raila wameze wembe. Tungetaka kumwambia Kibicho na Matiang'i, muache kiburi, muache maringo. Nyinyi mlipewa kazi na Uhuru Kenyatta kwa sababu tulimchagua, mupatie sisi heshima.
Mimi ile nataka kujua, na ndio mimi nangojea, ni ushahidi ya kwamba jamii ya Omogusii imekubali Matiang'i kama kiongozi wao, then tuongee na yeye. Unajua, mimi pale kwetu nimekubalika, yeah? Kwa hivyo mimi nikiongea, watu ya mlima wanajua naongea kwa niaba yao. Tunataka kujua kabisa huyu Fred Matiang'i amekubalika na jamii ya Omogusii kama kiongozi wao. Unasikia? Sasa tunajua akija kwa meza amebeba jamii nzima. Na mimi hapo ndio niko na maneno.
Unashuku kwamba jamii haijamkubali?
Mimi nashuku kwa sababu siku amekuja pale amelakiwa vizuri sana. Gavana Simba Arati rafiki yangu sana alikuwa pale, na kila mtu amesema hawataki Ruto, hawataki Raila, wanataka Matiang'i akuwe rais. Siku tatu baadaye nimesikia huyu Arati akisema Matiang'i kuja ungana na Raila. Sasa mimi nimeshangaa, kwani imekuwaje? Kwani hii maneno hamukuwa mmemaliza? I thought hii maneno imemalizika ya kwamba Matiang'i ndio kiongozi ya jamii, aende atafute uongozi. Sasa nimeona gavana ameanza kumwambia ati enda ongea na Raila ati kwa ODM. Mimi nataka nimwambie ndugu yangu Simba Arati, sana rafiki yangu sana na tunaelewana, tafadhali usirudishe hawa Kisii kwa broker, utakuwa unakosea jamii. Kama hii jamii imeamua imepata kiongozi anaitwa Fred Matiang'i, akuje kwa meza ya kitaifa aongee na viongozi wengine wa majamii zingine, watafute serikali pamoja. Mbona wewe unamwambia arudi kwa ile broker ameumiza nyinyi miaka hiyo yote, apitie huko ndio akuje kwa meza ya kitaifa? So hiyo maneno ndio niko na wasiwasi naye kidogo. Tena mimi nimeanza kuona vijana wadogo, huyu kijana anaitwa Osoro, huyu anaitwa Nyakundi, wanamtusi Matiang'i na kusema ni mtu bure, hawezi, akwende, watarudi Washington, hiyo mtu hawezani na Kenya nini. Mimi nauliza jamii ya Omogusii, hakuna wazee ya kuita hii watoto waambie hawa wasitukane kiongozi wa jamii? Kwa sababu hao vijana mimi najua William Ruto anawatuma. Hiyo ndio kazi yake ya kutuma vijana kutukana viongozi. Huyu kijana anaitwa Osoro, huyu anaitwa Nyakundi na hii inaitwa Sahil. Wanatukana huyu Matiang'i, yeye ni kiongozi wa jamii. Sijasikia wazee wameambia hao vijana ni makosa. So nimeanza kushindwa, huyu Matiang'i amekubalika kabisa kama kiongozi wa jamii.
Your Excellency,